Alafu inasema kwamba and the Son proceeds from the Father. Ati mwana anatoka ndani ya Baba. Hiyo ni Catholic, si SDA. Hakuna pahali SDA wanaamini hivyo. Na hao wana matengenezo kama mtumishi Ndasha wanataka tuamini mafundisho ya Catholic, wakijidai hao wako sawa, lakini pia wamekunywa mvinyo wa Catholic. Tokeni Babeli, mrudi katika kanisa la Mungu. Alafu sikia inaendelea kusema hivi, the Father and the Son breathe forth the Holy Ghost, and he proceeds from them as one source. Ha, mtumishi Ndasha akuje leo aseme wanaamini hivi ama hawaamini hivi.
Ukaja ukasema ati mimi ninafundisha ama tunafundisha fundisho la Katoliki ya kwamba Mungu alimzaa Yesu.
Wapendwa watazamaji, mtumishi Ndasha pamoja na wanamatengenezo wote wanajiita wanamatengenezo, lakini hao ni offshoots. Nilisema kwa ile video ingine. Niliposema hivyo, hao waliniita. Mtumishi Ndasha alinipigia simu akasema tujadiliane na yeye pamoja na offshoots wengine wote ambao wanajiita wana matengenezo. Tukajadili mada kadhaa. Mada mojawapo ni kuhusiana na Yesu Kristo. Hao wanaamini kwamba Yesu alipasuliwa kwenye kifua cha baba yake, na hakuna andiko moja ambalo linathibitisha hilo. Tukagundua kwamba kumbe walipokea hiyo fundisho kwa Catholic. Kumbe hata Catholic wanaamini hivyo. Wanasema SDA wamekopi doctrine ya Trinity kwa Catholic, lakini kumbe ni wao wamedanganywa bila kujua. Yaani kuna fundisho la siri la Catholic limeingia kwa wao watu wanaitwa wana matengenezo ambao wamejitenga na kanisa la Mungu, alafu wanajidai wanafunza fundisho la Mungu. Sikia, nilipoitwa Mungu akanisaidia nikafungua Ndasha macho na akakubali. Kumbe anadanganya watu akikubali, akijua kabisa. Hebu sikia jinsi alivyo respond kwa mafundisho ambayo nilimtolea. Tulijadiliana uso kwa uso kabisa hapa YouTube. Hebu sikia mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo huo ni uongo, SDA haija adopt kwa Catholic, iko katika Biblia. Haya, sasa tunaingia katika Biblia, tutaingia sasa katika Biblia alafu tujibu. Alafu tukishajua maana ya maneno kama hayo tuangalia, amesema tena kwamba Trinity ya Catholic ni sawa na ya SDA. Huo ni uongo mtupu kabisa. Maana hata pioneers, waanzilishi wa SDA wa kitambo, hawakuwa wanaamini Trinity ya Catholic ni ya SDA. Ingawaje kulikuwa na ukuaji wa uelewaji, lakini kuna, acha niwaambie Trinity ambayo watu walikuwa wanapinga kitambo ilikuwaje. Kuna pioneer wa SDA mmoja anaitwa Joseph Bates. Alikuwa anapinga utatu kabisa. Na alikuwa anapinga kwa hii njia. Niko na hapa, nimeandika hapa kwa kitabu hapa, kwa karatasi. Inasema hivi: respecting the Trinity, I concluded that it was impossible for me to believe that the Lord Jesus Christ, the Son of the Father, was also the Almighty God, the Father, one and the same being. Yaani huyu jamaa aliamini kwamba alikuwa anapinga utatu, lakini kwa msingi kwamba utatu, wana utatu wanafunza kwamba Mungu mmoja ni mtu mmoja ambaye ni Baba peke yake, na huyo Baba anabadilika anakuwa Mwana na anakuwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo msingi huo ndo walikuwa wanapinga utatu kabisa. Kwa hivyo Katoliki walikuwa wanafunza hivyo kabisa kwamba Mungu mmoja, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu anabadilika badilika. Alafu tena Katoliki walikuwa wanafunza tena huyo Mungu mmoja tena ako na vichwa tatu. Yaani Katoliki walikuwa ni Babiloni kabisa, walikuwa wanachanganyikiwa kabisa kwa imani yao. Acha nitoe jinsi walikuwa wakiamini kuhusiana na Mungu tena Catholic. Nilikuwa nafanya, niko na kitabu cha Catechism hapa tena ya Catholic. Itaonekana kwamba inafanana kama SDA kabisa, lakini sio hivyo. Ukiingia ndani venye wanaamini Yesu Kristo, venye wanaamini Roho Mtakatifu ni tofauti na venye SDA wanaamini kabisa. Ingawaje hii kitabu haijafafanua ndani sana, nimechapisha karatasi fulani ambayo nilitoka kitabu cha Catholic. Naomba nisome. Na utashangaa kwamba jinsi Catholic wanaamini ni jinsi wana matengenezo kama mtumishi Ndasha na wengine wote wanaamini kabisa. Naomba waangalie hapa Mungu wa vichwa tatu. Angalia vizuri kichwa kimoja, kichwa cha pili na cha tatu. Hivyo ndio Catholic tena wanaamini. Alafu cha kushangaza wanaamini kama Watu wana matengenezo ambao wanaitwa Untrinitarians hawaamini kwamba Mungu mmoja ni nafsi tatu. Sikia hapo. Inasema hivi, na mtumishi Ndasha akuja aniambie kama anaamini hili ama haamini. Sikia, sikia vizuri. Wanaamini hivi, hii ni kitabu ambacho kinaitwa One God in Three Persons, My Catholic Faith, A Manual of Religion, Louis Lasji Love What Madina Magumu, Bishop of sijui watu huko. Inasema hivi, the Father begets the Son. Catholic wanaamini kwamba Baba anamzaa mwana. Jinsi wana matengenezo wanaamini kwamba Baba alimpasua Yesu kwenye kifua, alimzaa kwa kupasuliwa kimwili, kwa mwili wa Baba. Alafu inasema kwamba and the Son proceeds from the Father. Ati mwana anatoka ndani ya Baba. Hiyo ni Catholic, si SDA. Hakuna pahali SDA wanaamini hivyo. Na hao wana matengenezo kama mtumishi Ndasha wanataka tuamini mafundisho ya Catholic, wakijidai hao wako sawa, lakini pia wamekunywa mvinyo wa Catholic. Tokeni Babeli, mrudi katika kanisa la Mungu. Alafu sikia inaendelea kusema hivi, the Father and the Son breathe forth the Holy Ghost and he proceeds from them as one source. Ha, mtumishi Ndasha akuje leo aseme wanaamini hivi ama hawaamini hivi.
Acha niingilie na kazi nikukumbushe ndugu, uko na dakika kama ni 5.
Asante. Asante sana. Kwa hivyo hapo nishasema. Alafu kwa kuendelea kabisa, acha nisipoteze muda hapo. Tushadhibitisha SDA, Catholic, Trinity ya SDA na Catholic ni tofauti kabisa, lakini kusoma tu sentensi moja na ukimbilie kwamba inafanana utafikiria ni hivyo, lakini kiundani sio hivyo. Kiundani inafanana na hawa wana matengenezo, na Mungu anawaita mrudi katika kanisa la Mungu ambalo liko katika nyakati za mwisho la masalio.
Ukaja ukasema ati mimi ninafundisha ama tunafundisha fundisho la Katoliki ya kwamba Mungu alimzaa Yesu. Nikwambie kitu moja ambayo hujui. Jambo lolote ambalo liko kwenye Katoliki na likisoma kwenye Biblia linapatikana, si la Katoliki, ni la Biblia. Lakini jambo ambalo liko kwenye Katoliki na kwa Biblia likitafutwa halipatikani, hilo jambo ni la Katoliki. Si ati ya kwamba Katoliki wameweka uongo 100%. Babeli wamechanganya ukweli na uongo. Sio kila kitu ambaye kiko kwa Biblia ambacho kiko Katoliki tuseme ni cha Katoliki. Kile ambaye kiko kwa Biblia na kiko kwenye Katoliki ni cha Biblia, si cha Katoliki. Sasa katika Biblia kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 15 inasema yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe, mzaliwa wa kwanza wa viumbe. Kwa hivyo Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe, amezaliwa kulingana na vitabu vya roho ya unabii. Vinasema Yesu si mwana wa Mungu kwa kuumbwa, Yesu si mwana wa Mungu kwa kufanywa, Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa katika chapa ya Mungu. Sasa wewe unaposema Katoliki wanasema Mungu alimzaa Yesu, ni Biblia inasema, si Katoliki.
Alafu ukaja akasema ati Catholic. Kwanza mimi nakushukuru sana, umekubaliana na Catholic. Ati Catholic wanaamini Yesu alipasuliwa kwa Yesu alitoka kwenye mwili wa Baba, na pia mnaamini. Kwa hivyo leo sijaisikia mtumishi Ndasha akisema hiyo ati wanaamini nya Catholic wanaamini. Ubarikiwe. Kumbe watu ambao wamedanganywa na mtumishi Ndasha wote kuanzia leo mjue mafundisho hilo imetokana pia na Catholic ya kusema Baba alitoa mwana wa kifua. Hiyo imetoka Catholic. Mtumishi Ndasha amedhibitisha kwa mdomo wake kabisa na akaitetea Catholic pia leo mara ya kwanza. Simona ulikuwa unadanganya watu. Umetetea ukasema kwamba si maneno yote ya Catholic ni ya uongo, mengine ni ya kweli. Si rahisi useme statement kama hiyo, mtumishi Ndasha. Pia sisi pia kwa hivyo kama unasema hivyo na umesema SDA umeadopt kwa Catholic, kumaanisha pia sio dhambi pia kwa adopt kama iko sawa na Biblia. Ha, na dua hiyo ishaeleweka vizuri. Kama kutoa mwana wa kifua katika Biblia, pia ufai kuja kusema kwamba tumetoa hii kwa Catholic na ni makosa. Pia inaweza kuwa katika Biblia na tumeshasoma kwa Torati 6 mstari wake wa 4 na akasoma Methali 8:22. Juzi nilishasema fundisho langu la Jumapili, nilisema kwamba na Jumatatu nilisema usiwahi toa andiko hilo, na tulishafanua ile andiko vizuri na unarudia rudia kusoma Methali 8:22. Hebu tusome tena tuone. Sijui mtumishi, sijui kama unataka kujifunza ama unataka kubisha. Mbona unataka kutetea hoja yako na aya ambayo tulishafanua kitambo? Methali 8:22 Inasema hivi: Bwana alikuwa pamoja nami katika mwanzo wa njia zake. Hiyo 22 inasema hivyo. Eti Yesu anasema Baba alikuwa na yeye katika mwanzo wa njia zake. Yaani mwanzo wa njia za Baba. Imesema katika Baba alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake. Yaani huyo Baba, yaani Baba ana mwanzo. Yaani mwanzo wa njia za Baba ndio mwanzo wa njia za mwana. Inadhibitisha kwamba mwana ni wa milele, Baba ni wa milele, alafu Roho Mtakatifu ni wa milele. Waibrania 9 mstari wake wa 14. Kama kuna watu hawajaisikia hiyo, sikia leo. Waibrania 9:14. Hata mwana, hata Roho Mtakatifu ni roho wa milele. 9:14 Waibrania inasema hivi. Inasema hivi Waibrania inasema, basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa. Kwa hivyo hapo imetaja roho wa nini? Wa milele. Na Methali ambayo umesoma 8:22 imesema mwana Baba ni nani? Wa milele. Mwana milele. Waebrania imesema Roho Mtakatifu wa milele. So hata ile hata Fundamental Beliefs ikisema kwamba nafsi tatu za milele iko katika Biblia kabisa, si Catholic. Kama Catholic wamechukua hakuna shida, na kama pia wanatumia, Mungu awabariki, maana iko ndani ya Biblia. Oh, sasa niko na dakika ngapi chairman? Dakika 3. Asante, asante. Asante, nimeelewa. Asante kwa hizi dakika tatu. Kwa hizi dakika 3 sasa naomba sasa nisome aya kadhaa hapa. Mwalimu Ndacha kwanza saa zile alisema kuna aya ambayo niliacha kufafanua vizuri na naomba Ndacha apitie hapo. Alisoma kitabu cha Yohana 17 mstari wake wa 3. Unasema kwamba uzima wa milele ni huu, wa kuamini wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mara mingi wana matengenezo na watu wengi wakisoma hilo aya, wao wanadhani kwamba huyo Mungu wa pekee ni Baba peke yake. Sio hivyo kabisa. Biblia ikitumia neno pekee, kuna tofauti ya Mungu peke yake na Mungu pekee. Unajua mtumishi Ndacha na watu wengine wanachanganya hiyo statement. Soma kwa Kigiriki. Soma kwa Kigiriki haimaanishi peke yake. Kuna tofauti ya Mungu peke yake na Mungu pekee. Maana gani? Hata Yesu ni Mungu pekee. Mungu yani pekee inamaanisha kuonyesha kwamba special, hakuna aliye kama yeye. Ukilinganisha na idols, miungu mingine, hakuna aliye kama yeye. Yeye ni Mungu pekee. Hata Yesu hakuna aliye kama yeye, pia ni Mungu pekee. Hebu soma kitabu cha Yohana wa anaweza kuja aseme ni maneno yangu ya mdomo. Hebu tusome andiko Yohana wa kwanza 5 mstari wake wa 20. Tusome hapo. Yohana wa kwanza 5:20. Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza 5:20. Hata Yesu ni Mungu wa pekee wa kweli. Alafu nitasoma roho ya unabii na uniambie unaamini ama uamini. 5:20 inasema hivi: nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana pekee, ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Alafu inasema mbele yake hivi, huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele, kwamba hata Yesu ni Mungu wa kweli na pia yeye ni uzima wa milele. Kwa hivyo ukasema SDA hawatapata uzima wa milele, hapo umeweka hukumu. SDA watapata uzima wa milele maana wanaamini kwa Mungu pekee ambaye ni special kabisa.